Karibu tuanze nchini Kenya ambapo maandalizi ya uchaguzi mkuu kwa mara nyingine yanazidi kukumbwa na msukosuko au hali ya hatihati. Hii ni kutokana na kwamba mirengo miwili ya kisiasa bado inazidi kushikilia misimamo yao, na huku tume ya uchaguzi na mipaka nchini Kenya ikionekana kuwa na nyufa ndani yake. Nicholas Wambua na maelezo. Nchini Tanzania ni kwamba hisia mseto zimeendelea kutolewa baada ya kupigwa risasi kwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Tundu Lissu. Rajab Hassan anaarifu kutoka Tanzania.
Ni namna tu ya kuonesha kutokukubali kitendo wanachokiita cha kinyama na uoga uliopita mipaka kwa kutumia ncha ya risasi kufunga kinywa cha wanayemwamini kuwa mtetezi wa haki. Watu wasiofahamika wamemjeruhi vibaya kwa risasi Tundu Lissu, mwanasheria mkuu wa Chadema, tukio linaloleta sintofahamu.
Sisi wanasheria, unapotaka kuthibitisha mauaji ya kukusudia ama kujaribu kuua kukusudia, unajiuliza vitu viwili vikubwa: silaha gani imetumika na imepiga mahala gani wa mwili. Sasa ukiangalia matukio ya lile gari, utaona kwamba mpigaji alilenga kupiga kichwa na kifua cha Lissu. Kwa hiyo nia ya kutaka kuua iko.
Lakini hoja ya watu wasiofahamika kutekeleza uhalifu nchini si hadithi mpya.
Hawa watu wana uwezo wa kushika bunduki, hawa watu wana uwezo wa kushoot. Tusiendelee kuaminishana hawa watu hawajulikani.
Inapokuwa kwamba huoni hatua zinazoridhisha zinachukuliwa, basi kuna walakini katika governance katika nchi.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeiambia KTN News kuwa hili si tukio la kwanza la kutatanisha.
Tulishamuona mwanasheria mwenzetu mwingine Mwakyusa aliuawa nyumbani kwake. Dr. Mvungi pia aliuawa. Lakini sasa kwa siku za karibuni ni mambo yamekuwa yanaendelea sana. Kwa mfano kwa Tundu Lissu, bahati mbaya sana yeye amekuwa anakamatwa. Saa nyingine mnasikia tu amekamatwa, haijulikani kakamatwa na nani, baadaye tunasikia ameibukia yuko polisi. Mara nyingi amekamatwa, mara nyingi kuna mtu nimeona ameweka nani hii, amehesabu kwa muda mfupi tu imeshafika mara 11. Mtu huyo huyo anakamatwa, anapelekwa polisi, anapelekwa mahakamani, anarudi. Alafu sasa akija akipigwa risasi inatia shaka.
Wafuasi wa Chadema wamechachamaa, wanashinikiza mamlaka za usalama kuwajibika.
Tundu Lissu alikuwa na press wiki iliyopita na aliongea kabisa ya kwa jamani, kuna 1 2 3, kuna watu wananifuatilia, na akataja mpaka namba ya gari. Sawa? Leo hii amekuja, yale aliongea kimetokea, kile kile kimefanyika. Kuna mbunge pale wa viti maalum wa CCM alisema tu jamani, na kuna watu wananifuatilia, sio nataka kuniua. Amewekewa ulinzi yule mbunge, tunamfahamu, ana ulinzi. Walishindwa kumwekea ulinzi Tundu Lissu. Sawa, haina shida, Tundu Lissu amelindwa na Mungu mpaka amefikia pale alipofikia. Lakini kingine wamekuja na taarifa ya kuwa watu wasiojulikana. Lissu alishasema kuna gari namba hii. Kwa nini wanasema watu wasiojulikana? Si waanze na ile watu wa ile gari ambayo walikuwa wanamfuatilia?
Kila anayekuwa changamoto, kila anayekuwa chachu katika serikali hii huishia pabaya. Kwa maana hiyo inaonyesha kwamba serikali hii ni ile inataka mtu anayesema ndio au yes man. Serikali ambayo ni ya yes man, jua ni serikali dhaifu isiyopenda challenging.
Hizi message zingine wanashindwa kuzitoa, wanasema za uchonganishi. Unachonganisha nini wakati mtoto anaumia? Mimi kama mama roho inaniuma, tena inaniuma sana. Sina hata kuongea zaidi.
Tundu Lissu ni mbunge kwa tiketi ya Chadema na pia mwanasheria wa chama hicho, na anahudumu kama rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika. Anafahamika kwa ndimi isiyopindisha maneno kuisuta serikali ya Tanzania inapotenda makosa, na amekuwa si wa kukauka mahakamani kwa tuhuma za uchochezi. Rajab Hassan, Afrika Mashariki, KTN News, Dar es Salaam.
Kiangazi kirefu kilichotokana na ukosefu wa mvua ya kutosha sehemu ya kaskazini mashariki ya Kenya kinaendelea kuwaumiza wenyeji sehemu hizo ambao wamepoteza mifugo wao kutokana na ukosefu wa nyasi na maji ya kutosha. Sio katika sehemu za Bura, kaunti ya Tana River, Au kaunti za Garissa na Mandera, hali si hali kwa wenyeji ambao hulazimika kutembea masafa marefu kutafuta maji na malisho ya mifugo.
We are expecting to carry out mass vaccination of livestock and deworming across the entire county in order to also mitigate any possible side effect that will come up as a result of maybe diseases outbreak resulting from susceptibility in the period that we are in.
Katika baadhi ya hifadhi za maji hali ni hii, vidimbwi na mito inayotegemewa ikikauka, huku njiani ukikumbana na mizoga ya wanyama. Ni kutokana na hali hii ambapo baadhi ya serikali za kaunti zinajizatiti kuwasaidia wenyeji kuwafikishia maji ya matumizi yao majumbani na mifugo.
I would like to take this opportunity to appeal to the national government as well as the non-governmental organizations and other donor organizations to try and complement the effort of the county government in responding to this drought.
Serikali ya kaunti ya Mandera imeanza mpango wa kuwapa wafugaji nyasi wanazonuia kutoka kwa wakulima kando mwa mto Dawa mpakani mwa Kenya na Ethiopia. Hata hivyo, anaitaka serikali kusaidia zaidi na magari ya kusafirisha maji ili kuwafikia wenyeji.
We would like the Ministry of Devolution as well as Ministry of Water to provide the resources required through either the County Commissioner's Office or the county government in order for us to look for local solutions from the water vendors within the county who are resiliently adaptive to the situation that we are dealing with.
Serikali imesema zaidi ya Wakenya milioni 1.3 wanaathiriwa na baa la njaa, huku kaunti za Kilifi, Kwale, Garissa, Wajir, Mandera, Isiolo na Samburu zikiathiriwa zaidi. Cecilia Wakesho, KTN News.
Na baada ya kutoka Tanzania, mtazamaji, tuelekee katika taifa la Somalia ambapo mapigano na hali ya vita nchini humo imesababisha wengi kutorokea katika mataifa jirani. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari Lofty Matambo, baadhi ya wakazi sasa wamefika katika taifa la Syria.
Zahra alitoroka nchini Somalia mwaka 2012, lengo likiwa kutafuta hifadhi mjini Damascus. Licha ya mzozo uliokuwa ukiendelea nchini Syria, aliamua kuendelea kuishi huko akihofia hali mbaya zaidi aliyoiacha nyumbani ambako mwanawe wa kike alibakwa na hata kuuawa. Katika muda wa miaka 6 ya vita, mamilioni ya raia wa Syria wamelazimika kutoroka makwao. Lakini kwa baadhi ya wakimbizi wa kigeni mjini Damascus hawakuwa na chaguo ila kusalia, wengi wao wakiwa waliingia nchini humo kabla ya mzozo kuanza. Fauka ya haya, zaidi ya raia 20,000 wa Iraq wameingia Syria tangu kuanza kwa makabiliano ya kuuteka mji wa Mosul kutoka kwa kundi la Islamic State. Faten na Alexis walikutana nchini Syria ambako pia walifunga ndoa. Faten ni Mkristo na alitoroka mzozo wa madhehebu ya kidini nchini Iraq mnamo mwaka 2007. Mumewe ameishi Damascus kwa miaka 18 na kwa kuwa Syria haikutambua uhuru wa Sudan Kusini miaka ya punde, hana stakabadhi rasmi za utambulisho. Baadhi ya wakimbizi wanasema kwamba nusra wapatikane kwenye mapigano karibu na Damascus. Lakini kwa kanisa hili dogo, amani imeshamiri hapa baada ya mapigano, eneo pekee linaloibua matumaini kwao nchini Syria. Mary Kilobi, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Na baada ya taarifa hiyo, tuelekee katika taifa la Uganda ambapo mapema wiki hii kulikuwa na hali ya msukosuko hasa katika idara ya mahakama baada ya mahakimu na majaji kususia kazi wakisema wanataka matakwa yao kuweza kushughulikiwa.
Cabinet directed the Ministry of Public Service to harmonize pay for all workers of government, all of them. So if we start now awarding pay increases to judicial officers only, then we are likely now to aggravate a situation that is not healthy. We are appealing to them to resume work immediately so that they can serve the people while we sort out their problem.
Court registrar says she is not able to allocate the file to a judge because those are some of the activities for which they are on strike as the judiciary.
Tuelekee katika taifa la Marekani ambapo rais wa taifa hilo mapema wiki hii aliweza kusitisha ule mpango unaofahamika kama DACA ambao ulikuwa unasaidia raia kutoka mataifa ya nje 800,000 kuingia taifa hilo. Tupate semi zake Rais Donald Trump.
I'm here today to announce that the program known as DACA that was effectuated under the Obama administration is being rescinded. The DACA program was implemented in 2012 and essentially provided a legal status for recipients for a renewable 2-year term, work authorization, and other benefits, including participation in the Social Security program, to 800,000 mostly adult illegal aliens.
Tunafunga sehemu ya kwanza ya kipindi Afrika Mashariki papa hapa KTN News, ambapo tunachukua mapumziko mafupi, lakini nikirudi ni sehemu ya pili ambayo huwa ni swala kuu wikendi hii, tukijadili mengi tu kuhusiana na kile ambacho kimejiri katika taifa jirani la Tanzania.
This is KTN News.